Hivi karibuni China walianzisha mradi wa kutengeneza daraja liitwalo Hujiang Canyon. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, wanaeleza kuwa baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili mwaka 2025, ndio litakuwa daraja lililoko juu zaidi ulimwenguni. Inaelezwa kuwa daraja hili liko umbali wa mita 625 ambayo ni sawa na futi 2051 kutoka mahali ambapo daraja hili lipo hadi chini ya korongo. Inadaiwa kuwa daraja hili ni mara mbili ya urefu wa mnara wa Eiffel ulioko huko Paris, Ufaransa. Hivyo katika makala hii iliyoandikwa na Dennis Mpinga, tutaweza kuona sababu zilizopelekea China kujenga daraja hili na mainjinia wameweza vipi kulijenga katika moja ya maeneo magumu na hatari ulimwenguni. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mkoa wa Guizhou ni moja kati ya maeneo yenye milima na mabonde yenye kina kirefu sana. Pia katika eneo hili kuna miamba mingi sana ambayo kwa macho ya kawaida inaonekana kama ni ngumu kufanya mradi wowote. Mkoa huko kaskazini magharibi mwa nchi ya China, na kulingana na data za hivi karibuni inadaiwa kuwa mkoa huu una idadi ya watu takriban milioni 38. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa tangu karne ya 19 watu waishio katika mkoa huu walianza kutengeneza barabara nyembamba pembezoni mwa milima na miamba inayopatikana katika eneo hilo. Pia katika maeneo ambayo yalikuwa na makorongo makubwa, walikuwa wanafunga madaraja ya kamba ambayo yanaitwa shaki, jambo ambalo liliweka maisha yao hatarini. Kutokana na changamoto hizi na nyingine nyingi, zilifanya eneo hili kuwa gumu kufikika, hasa kwa watu kutoka maeneo mengine. Uhatari huu ulifanya baadhi ya watu kujitoa ufahamu na kuweka maisha yao rehani kwenda kufanya utalii eneo hilo. Kwa mujibu wa takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa eneo hili ni moja kati ya maeneo maskini zaidi huko nchini China, na hii ni kutokana na ukweli kwamba eneo hili ni gumu kufikika, hivyo hata maendeleo yamekuwa chini. Kutokana na hayo, serikali ya China ikaamua kuwekeza mamilioni ya pesa ili kuweza kujenga daraja kubwa ambalo litaweza kulifanya eneo hilo kufikika kirahisi na kuliunganisha na maeneo mengine ambayo yatachochea maendeleo ya eneo hili. Inaelezwa kuwa ujenzi wa daraja hili ulianza mnamo mwaka 2022 na utakamilika mwaka 2025 mwishoni. Daraja hili la Hujiang Grand Canyon linaunganisha wilaya Lunzi na wilaya Anlong katika mkoa wa Guizhou. Inaelezwa kuwa daraja hili liko umbali wa mita 625 ambayo ni sawa na futi 2051 kutoka juu hadi chini kwenye korongo. Pia lina urefu wa mita 2890. Hapo awali watu walikuwa wakitumia zaidi ya saa moja ili kuweza kuvuka katika eneo hili, lakini hivi sasa inaelezwa kuwa mara baada ya kukamilika kwa daraja hili watu watakuwa wanatumia dakika chache sana kuvuka katika eneo hili. Pia magari yataanza kufanya safari zake kuelekea katika eneo hili, kwani hapo awali mambo hayo yote hayakuwezekana. Kwa mujibu wa tafiti, wanaeleza kuwa mara baada ya daraja hili kukamilika, litakuwa daraja lililoko juu zaidi ulimwenguni na litavunja rekodi ya daraja la Humber lililoko nchini Uingereza ambalo linashikilia taji ya kuwa daraja refu zaidi ulimwenguni kwa zaidi ya miaka 17. Inaelezwa kuwa daraja hili lina urefu wa mita 1420. Moja ya swali ambalo huenda unajiuliza hivi sasa ni je, kwa nini mainjinia walichagua daraja la kusimamishwa? Jibu la kwanza ni kutokana na ukubwa wa korongo hilo na kina chake, jambo ambalo lilifanya kuchukua umbali mrefu bila kuhitaji nguzo ya msaada katikati. Ili kuweza kufanikisha jambo hilo, minara miwili mikubwa ilihitajika, ambapo mmoja ulikuwa na urefu wa mita 205 na mwingine ulikuwa na urefu wa mita 265. Minara hiyo ina kazi ya kushikilia nyaya ambazo zinashikilia daraja. Ujenzi wa daraja hili ulihitaji akili nyingi sana, pia utulivu wa hali ya juu. Ndiyo maana mainjinia walivyojenga daraja hili walichagua kutumia chuma katika ujenzi wao. Na hii ni kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na upepo na matetemeko ya ardhi. Matumizi ya chuma katika ujenzi wa daraja hili yalisaidia kulikinga daraja hili dhidi ya upepo mkali uliopo eneo hilo na matetemeko ya ardhi ambayo hutokea mara kwa mara katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa zaidi ya tani 49,000 za chuma zitatumika katika ujenzi wa daraja hilo, na mpaka hivi sasa zaidi ya tani 40,000 za chuma zimeshatumika, huku zikiwa na uzito wa tani 21,000.
Licha ya hayo yote, ujenzi wa daraja hili umetumia teknolojia ya hali ya juu sana. Elezwa kuwa wamefunga satellite ya Bayo katika eneo hilo ili kuweza kufuatilia kwa undani zaidi kila jambo linaloendelea ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanyika kwa ubora mkubwa na kwa haraka sana. Pia wamefunga kamera zaidi ya 30 kuhakikisha hakuna mtu anayetega katika eneo la kazi, kwani ukifanya hivyo unaonekana moja kwa moja. Matukio hayo yote yanaendelea katika eneo hilo hufuatiliwa na mainjinia wawili ambao hukaa katika chumba maalum ili kufuatilia kila jambo linalofanyika katika eneo la kazi, na endapo kukitokea shida yoyote ile na kitu kikikosewa, basi wanatoa taarifa kwa mainjinia ambao wako eneo la kazi. Kuna changamoto nyingi sana walizozipitia mainjinia wakati wanajenga daraja hili. Ya kwanza ni kuhatarisha maisha yao. Nadhani umejionea mwenyewe namna daraja hili lilivyo. Ukifanya masihara tu, basi unapoteza uhai mara moja. Pia mainjinia hao walikabiliwa na changamoto ya kupanda na kushuka kwa joto la kila siku. Hivyo iliwabidi watumie vifaa na machuma yenye ubora wa hali ya juu ambayo yataweza kustahimili hali hiyo. Na katika korongo hilo kulikuwa na upepo mkali sana. Pia walikabiliwa na changamoto za kijiografia, kwani katika eneo hilo kuna milima, mabonde na miamba mikubwa na migumu. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kama bado hujajiunga na channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na makala hii imeandikwa na Dennis Mpinga. Tukutane tena kwenye video nyingine.